Noma kabisa bishe bishe Zuda DJ amemaliza huu mchongo na sasa hivi kama ambavyo nilikwambia mapema sana kwamba tutakuwa na ugeni hapa mjengoni na ugeni wetu umeshakwisha kufika kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao kile ambacho wamekusudia kukifanya siku ya tarehe 24.
Mhm. Yeah.
Na ukiangalia studio yetu imependeza sana leo kwa sababu kuna unyeupe unyeupe mwingi sana nini.
Najua mambo yako ndio ulikuwa unasubiria.
Sasa hamna ile vazi, mimi nasema ile vazi la bichi ndio vazi langu. Bana, karibuni sana bana. Karibuni tena na tena bana.
Tunashukuru sana. Mm.
Nne yenyewe itakuwaje kwanza?
Kwanza kabisa naitwa Mary Emmanuel Mole, ni mkurugenzi wa Kismaty Media Company.
Mhm. Mhm.
Ya jambo la tarehe 24 litakuwa la moto sana kwa sababu wao wenyewe unavyowaona mwenyewe unatabasamu.
Mhm. Wako moto.
Ya, kwa sababu wao wenyewe ni burudani.
Wako moto kweli kweli.
Aha.
Then baada ya burudani kutakuwa na tuseme burudani tena ya hapa hapa Arusha, wale ndio wanaita tunaibua vipaji vya wasanii.
Mhm.
Kwa sababu tumewapa kipaumbele wasanii wote hapa Arusha kwamba wao ndio watafagia meza. Baada ya hapo kutakuwa na msanii wetu mkubwa kabisa.
Mm. Okay.
Ya.
Marioo.
Ya, baada ya hapo kutakuwa pia na speech mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali. Asilimia kubwa sana wageni ambao tumewalika, asilimia 95 ni viongozi wa serikali.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hili jambo sio dogo, hili jambo ni kubwa.
Okay. Mm.
Kuandaa East Africa ni kwamba tunaweza kwa force watu ambao ni wabunge wa East Africa, speaker wa East Africa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanaingia, kuna wasemaji, maambasada, mawaziri ambao ndio maliasili na utalii wa ndani na wa nje.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tumevifanya na tumeviandaa kwa ajili ya siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo yule ambaye anatusikiliza asikose tarehe 24 ambayo ni Ijumaa hii.
Hebu kidogo tu Mm.
Yeah.
Kesho kutwa. Hebu kidogo tu tugusie tiketi yako. So leo utakuja kusikia tiketi zinapatikana wapi, lakini jinsi ambavyo show hiyo itafanyika. Mbona bana, so tuko na Kiwa Strong. Kiwa Strong ndo mwenyeji wetu bana hapa. Karibu sana Kiwa. Alam.
Asante buda.
Karibu sana bana.
Asante. Kwema ise.
Hebu tuambie mna jambo gani leo? Mmetuvamia tu.
Jambo ni kubwa ambalo umelitizi muda sio mrefu hapo kuhusiana na shindano kubwa hili la Mr and Miss East Africa for College and University.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na uzuri zaidi nisiongee sana sababu tuko na director ambaye wa Kismaty Media Company Limited ambao hawa ndio waandaaji wa hili shindano, lakini mimi niko sehemu ya kamati, niko na ndugu yangu Jose hapa.
Okay. Mm. Aha. Okay. Mm.
Momos pale.
Aha.
Yes.
Pale Mbauda panafahamika kabisa, ukiulizia unapata zako ticket.
Mm. Yeah.
Na wale ndugu zetu wa Ngaramtoni, Sakina, Triple A, Mianzini, Sanawari, Ngulelo, Kimandolu, Tengeru, kote huko.
Mm. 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 Mhm.
Ticket unazipata Kismaty Media, ofisi ziko Silentini pale, lakini unaweza ukajiongea pia eneo moja linaitwa La Familia pia.
Okay. Mhm.
Na pia tuna sehemu yetu ingine iko mjini kati.
Mm.
Huyu mtu tutamtaja siku so nafikiri leo mchana tutamintroduce kwa ajili ya watu kupata ticket.
Mtu ambaye atatoa tiketi eh?
Yes.
Bada sana nambari za simu kwa mtu ambaye anatamani kubuki mapema kabisa VIP itakuwa vizuri zaidi, au nitaji ambazo ziko hapa eh?
Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Basi nambari za simu ambazo mtaweza kumaliza nao mchongo kuweza kupata tiketi na maulizo mengine mengi zaidi kuhusiana na siku hiyo, nambari ni 0752624732 au 0712953881 na 062219. Sawa. Kana na sisi bana tunaweza kitu pata hata tiketi mbili tatu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi tunapata wasikilizaji wawili watatu ambao na wataenda kushuhudia, watakuja kutoa ushuhuda ambao wameiona siku hiyo bana.
Okay, basi tutalizungumza ili tutamalizana nawe na kupitia mishemishe, naamini kabisa utatoa tiketi kama mbili hivi kwa watu wa mishemishe waweze kutokea pale waje kuwa mabalozi wazuri, ukizungumza kile ambacho utakishuhudia hiyo Ijumaa.
Mm. Mm. Hiyo hakika. Mm. Aha. Kwa hiyo Ijumaa siku itakuwa mambo.
Sio Ijumaa, Ijumaa.
Ijumaa. Bana.